Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diamond, katika dhambi ambazo leo hii nimezigundua ni mojawapo ni kumdanganya baba yake mbele yake.
Yo. Mzee mwenyewe kwanza, mzee Abduli anaumia sana, yani anajisikia vibaya sana kwamba ashaye kumdanganya kitu kikubwa sana, na aliutangaza sio kwanza, sio babake tu, unajua aliwadanganya Watanzania, akawadanganya wana
Anaumia. Akamdanganya baba yake kisirisiri, kwa sababu kipindi anamwambia baba yake, manake walikuwa wamekaa kama familia, kwamba bwana baba, unajua mimi, na ilikuwa ni siku ya alikuwa anaolewa na nili Queen Darleen, alikuwa anaolewa Queen Darleen, akasema kwamba baba, unajua bwana, Queen Darleen ameolewa, unaona, huyu nani huyu, Romy Jons, ana mke, unaona.
kama familia. Yeah. Ameolewa. Yeah. Yeah.
So kipindi hicho Esma alikuwa hajaolewa, lakini pia sasa hivi Esma ana mume, unaona.
Alikuwa hajaolewa. Ana mume.
So alikuwa alimwambia baba yake kwamba mimi bwana baba, yani mimi kusema ukweli kabisa maisha yangu yote mimi ndo nakwambia Tanasha mimi lazima nimuoe.
Babake akasema basi kama anakwambia inshallah Mungu akubariki uoe kweli kama Mungu, yani baba akasisitiza Diamond.
Akatoa baraka.
Baba akambariki na Diamond akarudia kwanza, baba, yani kwa kweli mimi hapa ndo nimefikia mwisho. Kwa Tanasha, yani babake Diamond analalamika kwanza, yani aliniambia kwamba yule mwanamke Tanasha atamuoa, na alisema kwamba mimi nimefikia mwisho, yani huyu ndo mwanamke wangu na wakufanyeje wa kumuoa.
Tamuoa.
Sasa mzee Abdul anakuambia kwamba mimi sijui siri ya ndani iliyosababisha mpaka wakaachana. Unaona? Hajui nini kitokea mpaka wakaachana.
Lakini Baba Diamond anasema kwamba Mzee Abdul anasema kwamba Diamond alimhakikishia kwamba Tanasha ni mwisho wa reli.
Kwamba
Sasa mimi nikaanza kurudi nyuma. Unajua Diamond kipindi kile yupo na Tanasha ni alitangaza vitu vingi sana.
kweli.
Alimwambia Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akasema bwana, mimi huyu mwanamke namuoa.
Yeah. Kwamba naoa. Nakumbuka siku wa Dar es Salaam.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mlezi wao.
Kweli. Siku moja kipindi kile wamefungiwa wimbo wa nani wa ni kwani Nyegezi, walienda Kenya na waliohojiwa na Mseto, unakumbuka hicho kipindi?
Nyegezi.
Na Tanasha alipiga simu, alimpigia yule mwandishi wa habari akaja akaitoa Diamond, walikuwa wamekaa kina wote ile WCB, akawa ametoa simu, akaambiwa aliambiwa kuna shabiki yako hapo mmoja anataka ongee na wewe, kumbe alikuwa ni Tanasha amepiga simu. Akawa amepiga simu Tanasha akapewa Africa ile loud ikawa inasikika, kwamba akasikia tu hi baby.
Loudspeaker.
Uy, Diamond akashtuka, hii jamani mbona nifanyie hivi? Yes, I'm cool. Si wakaongea tu kama vile, na baadaye pale kwenye Mseto aliongea kwamba mimi tamuoa na nafunga ndoa suni. Na aliwaambia Wakenya kule kwamba anafunga ndoa. Kwa maana yake ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa serious sana, na mimi niliamini kwamba Diamond atafunga ndoa. Kumbe tu akuishia tu kuambia wananchi, na babake alimwambia kwamba baba, kama mzazi, kwamba baba, mimi nafunga ndoa na mwanamke, na ndo mwanamke wangu wa mwisho, yani mimi sitakuwa tena na mambo ya vichepuko na nini.
Babake mzazi. Ila Diamond ana moyo. Kwa kumbe alimchana babake.
Yule hatari. Babake alimwambia bana. Kwa
Baba Diamond leo anathibitisha kabisa kwa kinywa chake mwenyewe kwenye interview ambayo leo kaweza kuifanya, na amezungumza mambo mengi sana. Mojawapo ndo hilo kwamba Diamond bwana, moja kati ya mwanamke ambaye alisema kwa kinywa chake kwamba atamuoa ni Tanasha Donna Oketch. So kwanza mimi nisipende tu kusema kwamba inawezekana Diamond kweli alikuwa amepanga kumuoa mwanamke.
ndo hapo nashindwa kuelewa.
Unakumbuka hata kipindi siku ile ambapo anafanya interview pale Wasafi, aliweza kusema kwamba mwanamke ambaye nilikuwa nimeplani kumuoa ni Tanasha.
Yeah.
Sema tu ilikuja ikafikia point kila mmoja akaonekana na malengo ya, yani mimi na vision tofauti na Tanasha Donna Oketch na vision tofauti.
Malengo yake.
Ndio akaanza zile stories zile kwamba inawezekana Mama Diamond bwana amehusika kwenye kuvunja ile penzi.
Yeah.
Wengine wakasema inawezekana Esma kavunja ile penzi. Inawezekana sijui ni nini. Na Tanasha Donna Oketch kipindi anafanya interview akisema kwamba ilifika sehemu Diamond akaluzi interest. Sasa tunatafuta sababu, waambie wakaanza kutafuta sababu kwamba nini sababu ya Diamond kuluzi interest kwa Tanasha.
Okay.
Na ukiluzi interest maana yake usimemchoka.
Umemchoka mtu.
Yani unaweza sasa uko naye hata hisia upati.
Hata usilale kabisa, shida unaweza silala kaenda kucheza magame sebleni, acheza PS kule, Tanasha na mama uje kulala niache.
Kwanza nimeshafungwa, hataki nirudishe magoli yangu. Yaani kumbe hataki tu, yani hataki kuwa na wewe, yani hataki tena kuwa na wewe, hataki kuongea na wewe, vitu kama vile.
Amesha lose interest. So Tanasha Donna Oketch alisema kwamba Diamond alilose interest. Diamond huko anasema kwamba Tanasha alikuwa na malengo yake na mimi nikawa na malengo yangu, nikaona mbona kama hatumatch.
Tunachengana yani, hatukutani.
Mimi naonekana mimi naenda Dubai, mwenzangu anaenda Ufaransa.
Yani ni parallel, yani huku huku na huku. Hakuna mtu akukutana sehemu, yani wote yani haijai kukutana.
Sasa ilikuwa ni issue ambayo of course hadi sasa hivi bado haijapatikana sababu maalum ni ipi. Kila mmoja akaonekana kama hamtaki mwenzake, kwa sababu Tanasha akasema siwezi kuishi na mtu ambaye amesha lose interest, nijitahidi kadri ya uwezo wangu kumleta kwenye mstari, lakini jamaa bado akawa amechomoa. Na Tanasha Donna Oketch naye anasema yani hapa sasa, hapa ndo kwenye mtihani.
Amechomoa.
Tanasha anasema na mimi kipindi naenda kwa Diamond nilikuwa nahitaji nikaanzishe maisha ambayo tutafika mbali, tutafanya biashara, tutalea familia, tutaishi pamoja daima na milele mpaka kifo kitakapokuja kututenganisha. Unaona malengo ya Tanasha hayo eh?
Yeah, mazuri sana.
Diamond naye anasema mimi nilikuwa nataka kumuoa Tanasha. Akaiambia Tanzania, akamwambia mkuu wa mkoa Makonda, akamwambia babake mzazi Mzee Abdul, akawaambia nduguze na Tanasha Donna Oketch, mimi
Akaambia Wakenya na Wakenya wa mwanamke kwamba mimi ilikuwa ni mwezi wa pili, kwa 2000 na ngapi?
2019 sasa,
19, mwezi wa pili tunafunga ndoa. Mwezi wa pili ya kwa ikasogezwa.
ambapo ilikuwa ni siku ya wapendanao. Ikafika hiyo siku ikasogezwa kidogo, ikaambiwa bwana baada ya kama mwezi mmoja hivi
Kuna watu wanasema kwamba wasiwaga ni Waswahili kwamba mchuzi wa umbo wago unanyoa ukiwa bado ni wa moto.
wa moto.
Ukipoa tu unaanza kutoa harufu. Manake Tanasha labda kama ambacho kitu angekifanya ile siku anafika tu kwanza, wiki moja ni nyingi sana, angefanya juu chini ikawa imewezekana.
Angengangana na Tanasha Donna Oketch.
Ni kama vile
Hata watu wanasema kwamba Tanasha yeye aliwahi sana kumpatia jamaa vitu. Angemwambia hapana bwana, mimi nataka unioe.
Au unacheki dadake alichokifanya dadake na Diamond? Alichokifanya dadake na Diamond ni moto.
Ni funzo tosha.
Yaani leo wanavishwa pete ya uchumba, kesho ni ndoa. Ndio je, ni hatari. Kwa wanawake wengine toka mjifunze. Takiwa mjifunze ambao mnataka kuingia kwenye ndoa. Asivyo hakuna cha kwamba eti yeye tukae kwanza utafute. Unavuta nini? Wewe unaona wapi? Mnavuta nini? Muda gani? Wewe kama mtu amekwambia anakupenda, mwizi unataka kunioa kweli? Si mimi subiri kwanza, labda si Isa sina mkopo wapi? Mkopo gani?
Kimbia.
Pita hivi na mimi nipite hivi, inakuwa pale hamkutani hata sehemu moja. Kwa hiyo ikiwa vile maisha yataenda. Lakini ukisema kwamba basi nimekupenda tuvumiliane, hamfiki.
Amfiki.
Hamtafika. Kwa hiyo Tanasha bana naye alizingua,
Amfiki. Tanasha alizingweni wiki mbili tu mimba.
yaani hapo ndio ilikuwa, kwanza nikasemaga Diamond bana kama vile zile mbegu zake huwa zinaenda zinashikilia roho.
Wiki mbili tu mimba.
Yaani zikishaingia zinang'ang'ania utumbo na roho, alafu mwisho wa siku akisema itoe mimba inatembea na yeye. Kwa hiyo bana Diamond kwanza ni siku moja tu na mimba. Unaona Zari bado ananyonyesha mtoto mimba ya pili, yaani hataki mtu achelewe chelewe. Mpaka akashangaa huyu ana miezi 4 alafu mimba ina miezi 3. Ndio akasema vipi tena mbona nyinyi mnazaa kama panya? Ilikuwa ni hatari. Sasa hapo nyinyi ni mastaa wakubwa sana. Mtoto mwingine hapa anatambaa mimba ya hapo, nyinyi ni mastaa watu wakubwa, alafu Diamond na Zari wote wana majina. Alafu mtoto bado asia na yani hata hajasima, yani mimba na asinge
Tiffah alikuwa na mwaka mmoja, hata mwaka hajaufikisha vizuri.
alafu mimba na miezi 8. Alafu jiulize sasa, unajua na hapo Zari alishtuka akabidi aachane na mshikaji. Na angejichanganya sasa na watoto 4. Mondi 4 au 6, kwa sababu Diamond ni hatari.
Alikuwa na watoto 8.
Angechelewa chelewa tu Tiffah nani ameshaanza tu kuita baba mimba nyingine.
Mimba.
Kwa hiyo bado hivyo changamoto. Mzee Abdul analaumu sana kwamba Diamond ni katika wanawake ambao ashakuwa nao, yani si Zari, si Wema, si akina Hamisa, lakini mwanamke ambaye alienda kumfikisha mpaka babake taarifa kwamba baba, huyu mwanamke leo niona naye sasa hivi ndio mwanamke anayetaka kumuoa.
Alimdanganya. Kwa maana yake sasa wote alikuwa anawatangazia ndoa. Kwa Zari na penyewe alisema kwamba mimi huyu mwanamke namuoa.
Namuoa.
Wewe Matapetu naye akasema mimi huyu mwanamke huyu.
Labda ndio njia yake ili ila wanase. Hana njia nyingine. Mwaga pesa watu wale, afu ukifilisika watajua utafanyeje. Wewe toa hata hilo, usiwadanganye kuoa.
Sasa Diamond bwana yeye anadanganya wanawake wa watu kwamba nitakuoa, nitakuoa. Wema nitakuoa.
Unajua ushaambiwa yule, aliambiwa unafikiri hadi kuzaa, unafikiri ni unajua mwanaume bana, mwanamke kumtangazia ndoa huwa anajiachia sana.
Inawezekana pia na Hamisa aliambiwa nitakuoa.
Alafu kibaya zaidi ukija ukaenda kumpeka na kwa ndugu zako kumtambulisha, baba huyu hapa ndo mke wangu, mke wako, kwa hiyo muda sio mrefu atakuja namuoa, kwa hiyo baba naomba baraka zako.
Mwanamke anaamini utajiachia, unambebesha. Na mimi Diamond kusema tu basi nataka tuzae na mtoto. Kiona hapo sema nataka tuzae na mtoto, kesho utaenda kupima kipimo kidogo utakuwa na mimba. Niko Diamond ni hatari sana.
Hatari sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza.